Ushindi wa Yesu pale msalabani. Imani yetu wa Kristo na ushindi wa Yesu pale msalabani. Giza lote limetoweka. Haleluya, nuru yatawala. Haleluya, Bwana Yesu atawala. Anatawala sasa na milele. Anatawala sasa na milele. Yesu ni nuru, ni jua la haki. Anatawala sasa na milele. Anatawala sasa na milele. Kwa Yesu anayetawala, twaitwa Wakristo, wana wa Mungu aliye hai. Sisi ni wana wa Mungu, Mungu wetu aliye hai. Sisi ni wana wa Mungu, Mungu wetu aliye hai. Mungu wetu yu hai. Mungu wetu anaishi. Mungu wetu yu hai. Mungu wetu yu hai. Mungu wetu yu hai.
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tufanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Na wasalimu katika jina la Yesu. Makambi Chunya 2023.
I will go get involved. Jesus is coming.
Haya. Waingereza wana hawa. Jamani, Mungu awabariki sana. Chunya, Mungu na awabariki sana.
Amina.
Pokeeni salamu kutoka Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ambayo ina mikoa miwili ya Kilimanjaro na Tanga.
Na makao makuu yako pale Same, mahali ambapo Injili iliingia mara ya kwanza katika Afrika Mashariki na Kati mwaka 1903 katika milima ya Upare, pale Mamba Miamba Giti, na baadaye Injili ikahamia kwenda kule Usukumani maeneo ya Kanadi, na baadaye ikaenda kule Majita, baadaye ikaja mpaka hapa Chunya. Jamani, Bwana asifiwe. Na hivyo washiriki na makanisa wanawasalimia sana. Viongozi wenzangu, Mchungaji Elitabu Kajiru, katibu mkuu, pamoja na mhazini Eliamini Kisimbo, wamewasalimu sana hapa Chunya. Pokeeni salamu. Salamu zingine kama pastor alivyosema, katika makambi ambayo tumefaulu kuyahudumia kule Kabuku, kule Pangani, kule Lugulu Milimani, lakini pia pale Korogwe, na baadaye nilikuwa na kambi Kinondoni na kambi kule Turiani, na wiki iliyopita tumemaliza makambi hapo Makongorosi. Hayo maeneo yote wanawasalimieni sana, na nimefurahi kufika hapa Chunya. Ni mara yangu ya kwanza kabisa tangu kuzaliwa. Nimefurahi kufika Chunya, mahali penye mlima mzuri, na nikiwakuta mkiwa na bashasha. Bwana wabariki sana. Nimefurahi kabisa kumkuta rafiki yangu Sichinga ambaye yeye tulisoma naye degree pamoja kule University of Arusha, na ni mmoja wa wachungaji wanaompenda Mungu na wanafanya kazi vizuri. Mtumieni kwa maendeleo ya kanisa katika mtaa huu. Na nimefurahi kufanya kazi pamoja na wachungaji wenzangu, Pastor Kihinga, Pastor Kihinga, lakini pia Pastor Nelson. Tumefurahi kuwa sehemu ya timu ya kambi hili, na mchungaji Toto Bwile Kusaga, mwenyekiti wa conference hii, ninamshukuru sana kunialika. Yeye tumefahamiana naye tangu zamani kama anavyosema, na tumefanya kazi kwenye idara ya uwakili pamoja, na baadaye tukapotezana tena. Nikawa katibu na yeye akawa katibu, tukapotezana tena, yeye akatanguliwa kuwa mwenyekiti, baadaye na mimi nikaitwa kuwa mwenyekiti, basi tukapotezana tena. Leo tumekutana hapa Chunya. Pastor Kusaga ni mtu wa kazi tu, yeye hana maneno mengi, yeye ni kazi inyoke, iendelee na watu wa Mungu waokolewe. Kwa hiyo ninataka niwatie moyo, mtumieni vizuri ili conference hii iendelee tena kufika katika viwango vya juu kwa heshima ya kazi ya Bwana. Nimebarikiwa kuwa na kwaya ya Iyela. Iyela, Mungu awabariki sana. Hatujawahi kuonana, lakini ni moja ya kwaya zenye viwango na mna majoho ya viwango na mna mwimbishaji wa viwango. Si museme amina jamani. Mungu awabariki sana kutoka Mbeya, na tumefurahi kwamba tumefika hapa. Nichukue nafasi hii leo, hata tukisema kidogo inatosha, kwa hiyo usijali. Tutaenda tu vizuri. Ninawapongeza sana kwa kuandaa kambi hili zuri. Nitawaomba sasa sera chache ninazoongezea ambazo Pastor Kusaga amezisema. Namba moja, ukija hapa njoo na mgeni. Jamani, tumesemaje? Njoo na nani? Pale Makongorosi walibatizwa watu 45. Kambi tu hilo moja. Tulikuwa na kwaya kutoka Kakola kule Shuhuda, chalaza kabisa gitaa zake vizuri, na mji ulizizima. Sasa tunatamani hiyo nguvu tuilete hapa Chunya. Kwa hiyo alika rafiki, ndugu, jamaa, ndugu yako, jirani yako, mfanya biashara mwenzako, mkulima mwenzako, alika uje naye hapa. Hizi ni sherehe, tuje tubarikiwe pamoja. Walionielewa na waseme amina. Jambo la pili, Njooni hapa kwa muda, kwa wakati, ili tufanye vitu vyetu kwa wakati. Na sisi wahubiri tutawapa, wazungu wanasema undivided service, yani tutawapa huduma ambayo haijagawanyika, yani huduma kubwa. Yani hapa nikihubiri ni sawa navyohubiri pale Kinondoni. Yani tutawapa huduma ya viwango vya juu, simseme amina. Kwa ninyi mtuombee na muwe smart. Mzee ulivyovaa suti hivi, tunakutegemea pia kesho utakuwa ndani ya suti na kesho kutwa, na Bwana akubariki sana. Kwa tuje hapa kwa muda, lakini pia tuje tukitegemea kubarikiwa. Jambo la tatu, hapa mbele tuna sanduku la maombi liko hapa. Sehemu za mambo ambayo Mungu anayatenda katika makambi ni kujibu maombi ya watu wake. Jamani, simseme amina. Kwa kama unahitaji lolote, ombi lolote la binafsi, la watoto, la kazini, biashara, sijui ni afya, jambo lolote unalotamani kuliombea, umeliombea sana lakini halijatokeza katika mkutano huu na kutia moyo, andika bila kuweka jina lako, lakini utaweka kwenye hiyo sanduku, na kila jioni na yani kila baada ya hotuba tutakuwa tunafanya maombi maalum. Huenda katika kambi hili Bwana akakutendea wema. Nina uzoefu na hili sanduku la maombi, kwa hiyo nakualika utaweka barua yako hapo na Bwana aendelee kukubariki. Jambo la mwisho, tuko hapa kwenye sherehe. Huu sio mkutano wa msiba na sio mkutano wa chama, sio mkutano wa SACCOS. Hapa tumekuja kwenye sherehe za mwaka mara moja. Kwa hiyo weka akili yako hapa, na hivyo tutatamani na sisi wahubiri tutiwe moyo. Ukipata pointi ambayo inakulenga, imekubariki, ungana na mhubiri kwa kusema amina. Ukiambiwa fungua Biblia, ifungue Biblia. Hapa hatujaja kwenye mkutano wa mazishi. Fungua Biblia. Ukiambiwa imba, imba. Yaani hapa nina mama mtu mzima sana wa maana na kijana wake wamepata ajali siku ya Jumamosi saa 5 usiku, usiku wa kuamkia Jumamosi. Wanawahi makambi kule Maramba. Ni watu wa maana sana, maana kijana yule Mungu alimbariki, aliamua kujenga kanisa mwenyewe. Sasa anamtoa mama yake Dar es Salaam kwenye check up, wanarudi wawahi kambi, maana nao wameanza kambi Jumamosi. Sisi tunaanzaga makambi kule Ijumaa jioni, kwa Jumamosi inakuwa full. Maisha yao yamekatikia pale Msata. Gari tu nzuri, Prado safi, kijana anaendesha, ameweka status zake pale, yuko na mama mzazi, mtu mzima, miaka karibia 78 80. Maisha yamekatikia pale. Kesho ndio mazishi. Unajua kuzika mama na kijana wake, na ndio kijana pekee aliyebaki, wengine ni mabinti, sio jambo rahisi. Sasa wewe Mungu amekubariki, umefikia kambi hapa. Yaani tunatamani tukisema imba, yani uimbe. Tukisema sema amina, yani sema amina. Jamani, hivi mnanielewa mseme amina? Yaani tunatamani hili kambi liwe la tofauti, la baraka. Kama tumeelewana sasa, punga mkono wako na useme amina. Yaani hivi hivi tulivyo wachache hivi, tulifanye kambi letu liwe la maana. Tulikuwa na kambi nzuri sana Makongorosi, vizuri sana. Yaani mwitikio ulikuwa mzuri na kila anayesimama anatiwa moyo. Kwa hiyo tutaomba hilo na wale wanaosinzia, ukiona kuna mtu anasinzia, mtie moyo na kumwambia amka, ili tubarikiwe kwa pamoja. Sasa jamani, Mungu na awabarikie sana. Mpiga kinanda mimi huwa ni rafiki yangu mahali popote ninapoenda, huwaga ni rafiki yangu.
Kwa hiyo nitamuomba yeye always akae kwenye kinanda, na huwa tunaimba imba sana. Kwa hiyo nitakuwa namtia moyo au anakaa kwenye kinanda, na nimefurahi kwamba ni mpiga kinanda mwenye uzoefu na naimba kwa noten. Na wale praise team nao tutawaomba wawe nao wanakaa karibu, na wao ndio wanaotuongoza kulifanya kambi letu liwe active. Kama ni wanne basi wawe sharp, wanakuja hapa tunaimba vizuri na tunabarikiwa pamoja. Sasa nataka niwatesti kwamba hivi mmeelewa maelekezo au bado hatujaelewana? Haya, Yesu kwa Imani, wimbo namba 120 nafikiri na moja au na tatu. Yesu kwa imani, Yesu kwa imani. Yaani kila mtu tu aimbe sasa, imbe, kila mtu aimbe, kila mtu aimbe vizuri vizuri kabisa. Yaani kama umepewa sauti ya kuimba, imba vizuri. Na mpiga kinanda usi unachelewa. Yaani wewe unaingiza tuni, tunaimba, tusipoteze muda, maana tunataka tubarikiwe na kambi. Kila mmoja imba Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie. Kaeni tu watu wa Mungu, tunaimba tumekaa. Na kunitakasa wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia, nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe wokovuni wewe nakupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Jamani, haleluya! Sina ninyi mnapata raha kama nayoipata mimi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana praise team. Our praise team tuwapeni amina. Fanya vizuri kabisa. Tuombe. Baba na Mungu wetu, sasa tunakualika uwe nasi tunapofanya utangulizi wa series yetu hii ya neno lako. Tunakualika utamalaki katika viwanja hivi hapa Chunya, useme nasi, uyaondoe yale mazoea kwamba nani anahubiri, anahubirije. Utufanye sisi tu tupokee neno lako, maana tunachohitaji ni kusikia sauti yako. Kila mmoja ukambariki na uwepo katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, amina. Series yetu tutaitoa kwenye kitabu cha Luka sura ya 5. Fungua Biblia yako, Luka sura ya 5. Hiyo ndio tutatembea nayo wiki nzima.
Luka sura ya 5, na tutashughulika tuna mafungu 11 ya kwanza. Kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 11. Hayo ndiyo tutakayoshughulika naye. Hapo tutaenda, tunaweza tusimalize haya mafungu. Lakini basi tutakapokomea tutakomea hapo. Sura ya 5 ya kitabu cha Luka, Luke chapter 5. Ninyi ni wazungu, kwa hiyo itabidi leo nachanganya na kizungu. Jamani, simubarikiwe sana. Mbarikiwe. Luke chapter 5 verses 1 to 11. Nitakuwa nachomeka kidogo maana nimeona wasomi wengi hapa. Jamani, pungieni mkono na mseme amina. Luka sura ya 5 na fungu la kwanza. Hiki ni kisa cha kawaida na kimehubiriwa sana. Kwa hiyo mimi usije ukanilinganisha na wahubiri wengine wa hii sura, utakuwa umenikosea sana. Yaani kila mhubiri ana engo yake, huwaga na eneo lake. Yaani analiona hili fungu kwenye eneo hili na analidadavua hivyo. Kuna kitu kinaitwa exegesis. Ana exegese, analileta, analitafasiri na analiweka kwa namna anavyoona inafaa. Kwa hiyo hata mimi nitalileta katika mtazamo wa nitakwenda kujihusisha. Ndio neno letu kubwa, lakini fungu letu kuu ni Isaya 6:8 ambayo ndio fungu kuu katika nchi yote ya Tanzania, makambi yote ya Musoma, Kigoma, Kilimanjaro, Dodoma, hata wapi wanadili na sura ya 6 fungu la 8. Ile Isaya anaposema nipo hapa mimi nitume, ndio fungu letu kuu. Kwa hiyo tutakuwa tukivuta kwenda hapo, lakini sisi tutatembea na hiki kisa kikitulenga pale kwa nitakwenda kujihusisha, ndio neno letu kubwa. Kwa hiyo ninakualika ukapitia hiyo sura vizuri, na hayo mafungu 11 yatakusaidia kukuongoza. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo vingapi jamani? Jamani, tumesema tutiane moyo. Niyo wapiga vinanda, mbona hamna Biblia bwana? Iko wapi? Jamani, tutiane moyo jamani. Yaani sasa ukikosa Biblia mzee wewe umekaa kwenye mti pale huna Bible mzee. Yaani njoo na Biblia. Yaani ili mimi nione tunaenda pamoja, nilikuwa na Biblia na unaifungua na tunaisoma. Jamani, walionielewa na waseme amina. Hatupo kwenye mkutano wa SACCOS hapo. Sawa kabisa. Beba Biblia yako. Haya, twende sasa vizuri. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake nani jamani? Simoni. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Fungu la 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Jamani, haleluya! Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje wa kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo Alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Jamani, haleluya! Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Jamani, Bwana na alibariki neno lake. Sasa hapo ndio tutacheza kwenye hayo mafungu 11. Na nakuahidi utayapenda. Na hapa tutapata vitu karibia sio havitapungua 20 vitakavyokusaidia kwenye kambi hili, kwenye maisha yako. Vitakuwa ni starter ya uongozi katika maisha yako kwa mwaka mwingine. Na neno letu kubwa litasema shusha nyavu. Mwambie jirani yako shusha nyavu. Mwambie jirani yako halo, shusha nyavu. Mwambie sasa kwa lugha yako ya nyumbani, shusha nyavu. Jamani, Bwana awabariki sana. Shusha nyavu. Hizi injili nne, tatu zinaitwa synoptic gospel, injili mfanano. Synopsis zinatokana na neno synopsis, yani mfanano. Hizi injili tatu kwa maana ya Marko, Mathayo na Luka zinaitwa synoptic gospel, ina maana injili zake zinafanana. Matukio kadhaa yameripotiwa hapa, yakaripotiwa na hapa na hapa na hapa, lakini injili ya Yohana yenyewe ina tofauti. Kuna mambo ambayo hayajarekodiwa kabisa, mambo ya kina Nikodemo huwezi kuyakuta kwenye Mathayo, Marko na Luka. Huwezi ukayakuta. Mama Msamaria huwezi ukayakuta kwenye Mathayo, Marko na Luka. Ndio maana zile tatu zinaitwa synoptic gospel. Wamerekodi hili tukio kwa namna tofauti, namna ambavyo waliitwa wanafunzi wa Yesu. Kwenye Marko sura ya kwanza 16 mpaka 20, Yesu anamuita Petro na Andrea, na baadaye anawaita Yakobo na Yohana. Hiyo ni injili ya Mathayo. Lakini ukija, hiyo ni injili ya Marko. Lakini ukija kwa Mathayo, yeye ameanza kwa kuwaita wale wale kama walivyoitwa katika Marko, walivyoitwa wakina Petro, Andrea, Yakobo na wengine. Na baadaye ukienda kwenye gospel ya Yohana, utaona tu kwamba Yesu anawaita wanafunzi wake. Anaanza na Yohana Mbatizaji, ndio ameeleza vizuri. Baadaye wanaitwa wawili, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu, na baadaye anakuja kuitwa Andrea, baadaye Simoni, na wengine wanaendelea hapo kuitwa. Huo ni wito, namna ambavyo Mungu aliwaita hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo Luka ameeleza hii kitu vizuri, kwa sababu Luka ni moja ya analytical writer, waandishi ambao wameandika nyaraka zake vizuri kwa kuresearch, kufanya analysis. Na haya mafungu ya kwanza mpaka 11 ndiyo mafungu ambayo tutayapitia katika wiki hii, yanayohusisha katika kwenda kwa kujihusisha. Wahusika hapa ni Yesu mwenyewe, wahusika wengine hapa ni wanafunzi wake, lakini mhusika mmoja anarekodiwa zaidi ni Petro, ambaye yeye ndiye anayelifaa zaidi mazungumzo ya Yesu na Petro, lakini pia akiwakilisha mazungumzo ya wanafunzi na Yesu. Na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuvua samaki. Lakini wahusika wengine hapa tunaona ni makutano wametajwa katika mafungu haya, mkutano mkubwa ambao ulikuwa ukimfuata Yesu akitenda kazi. Na hapa tunaona Yesu anafanya, anahutubia, anatumia ile boti ya Petro Na anawahutubia wanafunzi pamoja na watu wengine, maana mkutano ulikuwa mkubwa. Mkutano ulikuwa mkubwa. Sasa yako mambo ambayo natamani tuanze kuyapitia, na mchana wa leo tutaanza tuna jambo moja, na baada ya hapo tutajikabidhi tena mkononi mwa Bwana kwa ajili ya kusubiri wakati wa jioni tutakapokuwa tukiendelea. Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo, point namba 1. Sasa utakuwa unaziandika mpaka zitakapofika 20 na kuendelea. Lakini jambo la kwanza tunaloliona asubuhi ya leo linasema, jamani, mpo? Waliopo hebu wapunge mkono na kusema amina. Jambo la kwanza, kazi kubwa ya Yesu, jamani, nimesemaje? Ilikuwa ni kuhubiri Injili. Kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri Injili, na yenyewe sasa utaiona mafungu yanayotangulia 4:42 mpaka 44. Utaona hapo Luka sura ya 4 fungu la 42 mpaka 44, anasema hata kulipokucha alitoka kaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme na ufalme wa Mungu katika miji mingine na pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Fungu la 44, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Jamani, haleluya! Kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri Injili. Yesu anahubiri Injili, anaenda katika vijiji mbalimbali. Kazi yake ni kutangaza habari njema. Majukumu yake makubwa ni kuihubiri Injili. Tunajifunza katika makambi haya hitaji letu kubwa ambalo tumeachiwa kufanya kazi ni kuhubiri Injili. Mbingu zinahitaji tuhubiri Injili katika maeneo yetu ya Chunya. Jamani, tunahitaji tukahubiri Injili. Haleluya! Yesu alidedicate, anaenda kijiji kimoja, anatoka anaenda kijiji kingine, anaenda mahali na mahali, hatuoni mahali akitulia. Nataka nikusomee kitabu cha Gospel Workers. Ellen White anasema katika kitabu cha Gospel Workers inasema Testimony, kitabu cha shuhuda kwa kanisa, ukurasa wa 391. Ellen White anasema giza la dunia iliyoharibika linawaita wanaume na wanawake wa Kristo kuingiza juhudi zao kila mmoja ili kuirejesha sura ya Mungu iliyopotea kwa wanadamu. Mwisho wa kunukuu. Jamani, haleluya! Giza la hii dunia linawaita. Dunia iko gizani sasa, mambo yameharibika kwa sasa, watu wanafia dhambini sasa, maisha ni magumu kwa sasa, watu wengi wanahitaji waokolewe. Nimekuwa nikitazama taarifa za habari, zinanisikitisha kuona dunia imefika mbali sasa, dunia imekwenda mbali sasa, mauaji yameongezeka, maushirikina yameongezeka, miujiza ya kishirikina imeongezeka, baraka zimeongezeka, watu sasa hawapendani, mauaji yanaongezeka, albino sasa wanakatwa, watu wanapigwa manondo. Si ilikuwa inajulikana huku Mbeya nyakati kadhaa kule nyuma, watu walikuwa wanapigwa nondo. Barabarani mtu anatembea anapigwa nondo, halafu anaenda anapelekwa kwa mganga wa kienyeji mahali na mahali. Mambo yameharibika, watu wanafia dhambini, ajali zinachukua watu, ushirikina unabeba watu, mambo yameharibika. Anayeweza kuuokoa ulimwengu huu ni habari njema. Si useme amina? Yesu hakukaa. Na ndio maana hapa unaona anafika mahali mpaka inabidi atumie vyombo baharini ili watu wamsikilize. Watu wanakimbia. Na unajua sisi ndio wenye injili ya milele, sisi ndio tuna injili inayookoa. Sema amina.
Huwezi kukaa. Biblia inasema utawezaje kutulia? Utawezaje? Unaona watu wanafia dhambini. Kwa Yesu anakwenda. Nabii hapa anatuambia giza la dunia hii linawaita wanaume na wanawake. Tumeitwa kupitia karama zetu, tumeitwa kupitia kwaya zetu, tumeitwa tuingize juhudi zetu, kila mmoja. Ajenda ni kuirejesha sura ya Mungu iliyopotea. Sura ya Mungu imepotea. Hapa tuna vijiji ambavyo havina Waadventista, tuna maeneo ambayo ni wapagani, hawaelewi habari ya Uadventista, hawajui kama kuna Yesu anayeokoa. Tunawajibika katika makambi haya kuungana mkono na juhudi ambazo Yesu alizifanya katika dunia hii za kuwaokoa watu waliopotea mahali na mahali. Yesu anahubiri kando ya bahari, Yesu anahubiri kwenye vijiji, Yesu anahubiri kwenye majumba ya watu, Yesu anahubiri kwenye mitumbwi, Yesu anahubiri. Kanisa limesimama na kanisa linahitaji likahubiri. Na katika makambi haya, ajenda yetu viongozi wa kanisa tunasema tunaenda kwa kujihusisha ni kuhakikisha injili imewafikia watu wote. Sema amina. Hata hivyo tunasema injili ni nini? Injili ni habari njema. Habari njema katikati ya dunia inayokata tamaa. Nikaambiwa kule nchi za magharibi sasa wamevumbua kuwa na mwanamke ambaye ni toy. Yaani mwanamke ambaye ni robot. Yaani unasema hao wanawake wanadamu wanalinga sana, wanakasirika sana na wanataka sana hela. Sasa teknolojia imevumbua robot mwanamke, yaani ni mwanamke kabisa lakini robot. Yaani ina maana ana ubongo wametengeneza ubongo fulani, unaweza ukamtuma ukamwambia nakupenda naye akajibu nakupenda. Ukamtuma na akapika chai na akakuletea. Na wametengeneza namna ambayo ukitaka umtumie kama mwanadamu inawezekana. Wametengeneza kabisa yani ni robot kabisa hilo. Wanasema sasa ni vizuri awe nalo, analifungia ndani, anaenda kwenye shughuli zake, alafu akirudi basi analibonyeza, lina betri hapo, linasogea, wanazungumza, wanapiga story, maana dunia imefika pabaya. Dunia sasa wanasema hawa kina wanawake wa kawaida wamekuwa na kiburi, wamekuwa wananuna, wamekuwa na matumizi mengi. Sasa tunaondoa frustration, dunia hiyo imeenda. Na lilikuwa linauzwa hilo dude karibia milioni 7, watu wanakimbilia, wanaweka order. Yaani tumefika mahali dunia, wanawake mnakosa masoko. Kwa hiyo ukipata mume anakupenda sasa hivi amekuoa, ng'ang'ana kama mpaka penalty. Kuna robot zinatengenezwa. Unakuta mwanamke analinga, mume anakuja ana chakula, umevuta tu mdomo, mnataka muongee, huongei, shauri yako utaachwa. Na teknolojia inaenda hiyo, Pastor Kusaga, inasogea. Sasa tunasikia iko huko nchi za magharibi inasogea. Yaani mtu anasema bora nitafute milioni 7 nikae na hii kitu kuliko kuhangaika na watu ambao wana changamoto nyingi. Kwa hiyo dunia inakwenda mbali. Tumefika mahali pengine watu wanatembea uchi. Kule South Africa kuna beach ilitengwa kabisa kwa ajili ya watu kutembea uchi, karibu na Indian Ocean, bahari ya Hindi. Wanasema ukifika hapa unakabidhi nguo zako, unavua, unaweka kwenye kabati, na kuanzia hapo ni free. Unalipa hela, mnaenda mnafanya vikao vya harusi, vikao na nini, na wengi wameenda wamefanya booking, wanaingia, wanafurahia upepo. Ni mkwe, baba mkwe, mama mkwe, mnaenda mnafanya vikao hapo na watoto na kadhalika. Watu wamefika pabaya. Maeneo ya nchi za magharibi pana restaurant siku hizi za zina serve zikiwa na watu ambao wanao serve wako uchi, na wanaokuja kula unapaki nguo zako unaingia uchi. Unaseviwa, unakula. Dunia imefika mahali pabaya. Atakayeweza kuibadilisha dunia hii ni wewe kupeleka Milele. Sema amina. Tumeitwa kuipeleka injili ya milele Wanachunya katika makanisa haya yanayounda kambi hili. Yesu alienda vijiji na vijiji akahubiri. Tunawajibika kuingiza karama zetu kuhubiri injili. Jamani, walionielewa na waseme amina. Mwambie jirani yako, halo, umeipata hiyo? Mwambie shusha nyavu. Jamani, si Mungu awabariki sana. Hiyo dozi inawatosha kwa leo. Jamani, Mungu na wabariki. Yaani hivyo sasa imetosha. Ile praise team sogeeni hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema pamoja nami, Mungu anisaidie nifanye hii kazi vizuri bila kulazimishwa kama Yesu alivyofanya. Simama pamoja nami. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Namba 99, twende kwa Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Baada ya wimbo huo, mchungaji atakuja kutuombea, ataomba kwa ajili ya mahitaji. Kwa kama una hitaji lako, anza kulileta kwenye hilo box. Mimi siamini sana habari ya kesho, utaliweka pale kwenye box. Twende kwa Yesu, namba 99. Mungu nakubariki. Chagua kuifanya kazi kama Yesu ambavyo aliifanya. Twende
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuona tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo,
Imba kwa sauti na furaha.
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumchinjoni.
Kama kuna mtu ana mahitaji yake ayalete hapo. Na furaha tutaiona, na
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
wangojea nini leo yupo?
Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huduma zake zipitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kama kuna mtu ana mahitaji, weka kwenye hilo sanduku na pastor ataomba. Tumejifunza mchana wa leo, kazi kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri Injili. Ilikuwa ni kuhubiri Injili, kwenda katika vijiji, nyumba na maeneo mbalimbali. Tumepewa jukumu hili, tuwasaidie wengine waende kwa Yesu. Libebe hili jukumu, usilione kama ni la mchungaji Sichinga, usione kama ni la wazee wa kanisa. Ni jukumu tumepewa kwenda, tunaenda. Angalia wale majirani ambao hawajapokea neno la Mungu bado, usiwaache.
Wasaidie, wapatie vijizuu. Tuna ndugu ambao hatujawabatiza bado, baba, mama, watoto ambao bado hawajawa Waadventista wa Sabato, wajomba, mama wadogo, baba wakubwa wako pale hawajawahi kubatizwa, binamu. Tuna wajibu wa kuwasaidia wafanyakazi wenzako, wakulima wenzako, majirani hawajawahi kupata neno la Mungu. Una wajibu, usikae, usikae, giza linawaita wanaume na wanawake. Tuingize juhudi zetu kuwaokoa wengine. Kaa mkao wa kuokoa wengine. Yesu alikuwa ni mhubiri wa habari njema, na wewe nakualika, Mungu akusaidie kukufanya kuwa mhubiri wa Injili. Jamani, Mungu na awabariki sana. Wana makambi, Mungu na awabariki sana. Jioni tutaita wito wa wale wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo, maana siku ya Ijumaa kutakuwa na ubatizo mkubwa wa makambi hapa. Nitawaita masaa ya jioni, lakini Mungu akubariki, Mungu asikie maombi yako, na Mungu akusaidie ukafanye vizuri kwa jina lake Yesu Kristo. Amina.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakuja kwako katika mchana huu wa leo jinsi tulivyo, tukihitaji kukutana nawe. Na kwa sababu hiyo Yesu, pamoja na kwamba tumekuwa na mizigo mizito, mizigo mizito ambayo mwovu shetani ameitwika katika vichwa vyetu, mizigo mizito ambayo mwovu shetani ameitwika katika miili yetu, katika mioyo yetu, baada tu ya kukutana na neno lako katika mchana huu wa leo, sasa tunasema mizigo hiyo tunaitua kwako. Na kwa sababu hiyo Bwana, tupokee jinsi tulivyo. Baada ya kutupokea Bwana, tusafishe, tutakase, tutue mizigo yetu na utusamee kwa jina la Yesu. Watoto wako mchana huu wa leo wanapoamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi mbele zako Bwana, usiwapungukie kamwe.
Amina.
Ndani ya boksi hili lililoko mbele yako Bwana, baba yule, mama yule, binti yule, kijana yule, lakini kila aliyeguswa na ujumbe wako katika mchana huu wa leo, yapo mahitaji yaliyoyaandika mbele yako Baba, na hata alipoyaleta katika boksi lile, anahitaji kuona ni namna gani Yesu unamjibu, kwa sababu wapo wengi ambao wameteswa na shida mbalimbali, lakini kwa sababu wewe ndiye kimbilio letu Yesu, wewe ndiye tabibu wetu mkuu Bwana, wewe ndiye unayesuluhisha kila linaloshindikana katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapokuja mbele zako, pokea Yesu, pokea, pokea haya yaliyo ni masumbufu katika maisha yetu.
Amen. Amina.
Watoto wako tunahitaji kuwa huru sasa, na kwa sababu mwovu shetani ametutesa, ametutikisa, ametusumbua, ametuhangaisha kwa muda wote, kwa mchana huu wa leo tunahitaji kupata pumziko lile lako.
Amina. Amina.
Kisa alichosimulia mchungaji juu ya mama yule na kijana wake wakata maisha pale Msata, kisa ambacho kimetugusa kwa kiasi kikubwa Bwana. Tunaomba pia kwa ajili ya familia hii Mungu waguse, lakini hii pia iandae, itupe sisi fursa ya kuona ya kwamba hakuna anayejua kesho yake. Na kwa sababu hiyo Yesu, tunahitaji kusalimisha maisha yetu mbele yako ili tuwe salama wakati wowote.
Amina. Amina. Amina.
Inapofikia hatua kama umeruhusu basi tukalala, tulale katika ushindi wako.
Amina.
Asante katika mchana huu wa leo Yesu. Omba kwa ajili ya kanisa lako la Waadventista wa Sabato katika ulimwengu wote.
Amen.
Kanisa ambalo ni kanisa la kweli, kanisa ambalo muovu shetani halipendi, kanisa ambalo muovu shetani analitikisa tikisa kwa namna nyingi. Lakini kwa sababu hiyo tupatie nuru ya kuwa na viongozi katika ngazi mbalimbali. Na kwa kupitia viongozi hao Yesu, kalisimike kanisa lako katika mwamba ambao ni wewe mwenyewe Yesu Kristo.
Amen.
Naomba kwa ajili ya watoto wako katika kambi hili la Chunya mjini. Makanisa yote yanayounda huu mtaa Bwana tunakabidhi mbele zako.
Viongozi wake wote endelea kuwapa njozi njema ambazo zitawasaidia watoto wako kukuona wewe. Lakini tunaomba kwa ajili ya mchungaji wetu, Mchungaji Sichinga, ambaye umempa kipawa na uwezo, lakini zaidi ya yote Yesu umemuita kwa ajili ya kutumika katika mtaa huu. Kamtumie sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Tunaomba pia kwa ajili ya wachungaji wenzangu ambao tuko timu moja kwa ajili ya kutoa huduma yako kwa watoto wako hawa.
Amen.
Endelea kutubariki, utusimamie wewe. Yale yote tunayonena hapa Yesu yasiwe yetu bali yawe wewe na watoto wako wakakuone wewe.
Amen.
Tunaomba kwa ajili ya viongozi wetu na walezi wetu katika kazi, maaskofu wetu. Yesu, simama nao pamoja, wape afya njema, na zaidi ya yote wape maneno ya kunena ambayo yatawaleta watu wako kwako.
Amen. Amina.
Unapoyasikia maneno haya, hakika wakachangamke, maana muda umekwisha sasa.
Amina.
Asante kwa ajili ya mchana huu wa leo Bwana. Tunapohitaji kutawanyika kwa ajili ya kupata chakula cha kimwili baada ya kuwa umetulisha chakula cha kiroho, tupeleke na uturudishe tena mchana kwa ajili ya vipindi vingine, ili tuweze kukuabudu wewe katika roho na kweli.
Amen.
Tunaponyamaza kimya, Yesu, endelea kuwa nasi pamoja, kwani tumeomba tukiamini wewe utazidi kutamalaki katika kutano hili, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amina.